Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitumia Qur'ani kwetu sisi kuwa ni mwongozo hakika. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani hiyo Allah akaingiza vile ambavyo vitatufanya sisi tuweze kupata uongofu kamili katika kila haja yetu, kila mambo yetu. Qur'ani imekuwa dawa liasqamina, ni tiba ya maradhi yetu sisi. Qur'ani imekuwa ni hidaya lihidayatina, imekuwa ni uongofu kwa uongofu wetu. Qur'ani imekuwa ni irsal, ni njia, ni sehemu ambayo inatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an. Allah ndio maana katika Qur'ani hiyo hiyo akasema haya maneno mazuri, yasikilize. Allah anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Kwamba Qur'ani wale ambao wanaoletewa wakawa wanaisoma kweli, wakisoma hawa ndio wana imani na Qur'ani, na wale ambao wataikanusha hawa ndio makafiri, wamekula khasara. Dawa limaradhina, ni dawa. Na hii Qur'ani Mtume anasema iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, isomeni Qur'ani kwenye majumba yenu. Hizi nyumba hizi zisiwekwe kama mahekalu yakawa kama magofu, ikawa ndani msomi Qur'ani, ndani imekuwa ni musician, imekuwa ni mambo ya kuratul rijl, mipira na mambo mengine kama hayo. La, Qur'ani inapaswa isomwe ndani ya majumba. Iqra'u al-Qur'ana fi buyutikum fa inna al-bayta alladhi la yaqra'u fihi al-Qur'ana kathratu sharruhu wa qillatu khairuhu. Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, kheri zake zinakuwa kidogo na shari zake zinakuwa ni nyingi. Isome Qur'ani ndani ya nyumba. Lianna al-Qur'ana ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi. Qur'ani siku ya Kiyama inasimama kuwa ni sehemu ya hujja, inamtetea mtu. Qur'ani anayeshughulika nayo Qur'ani hiyo. Man arada mu'nisan fallahu yakfihi wa man arada hujjatan falqur'anu takfih. Mwenye kutaka mwenza, Allah anatosha kuwa mwenzake, na mwenye kutaka hujja, Qur'ani yati yauma alqiyama shafi'an li ashabi. Siku ya Kiyama Qur'ani inakuwa ni inamuombea mtu, inasimama kumtetea mtu. Na akatuhimiza Mtume katika hiyo Qur'ani yenyewe, iqra'u fil Qur'an suratul Baqara wa suratu Ali Imran yatiyani yawma alqiyama yashfi'ani li sahibi. Mwenye kuisoma siku ya Kiyama hizi sura hizi zitamuombea mtu kwa Mwenyezi Mungu. Isome, usiache. Na hii Qur'ani ni rafu, inamuinua mtu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kwa Qur'ani watu wameinuliwa, kwa Qur'ani watu wameporomoshwa, kwa Qur'ani watu wamepewa mali, kwa Qur'ani watu wamepewa hadhi, kwa Qur'ani watu wameokoka, kwa Qur'ani. Kana hunaka shabun saghirun marra min amami qasri Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwepo kijana mmoja anapita mbele ya kasri la mfalme anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mfalme huyu historia haikumsajili kwa mazuri. Sajjalahu tarikhu annahu kana rajulun dhalimun talihun. Imemsajili historia kwamba bwana huyu alikuwa ni dhalimu, mtu muovu, lakini kana muslimun, alikuwa ni Muislamu. Na wema wake, mmoja miongoni mwa mema yake, alikuwa hali peke yake, lazima ale katika mujtamaa wa watu, licha ya kuwa ni mfalme. Na tena wema mwingine, Kana yaqra'u alquran wa qad hafadhahu kitab Allahi kulli, amehifadhi Qur'ani yote huyu mfalme, lakini dhalim, lakini muovu, lakini mbaya, hana wema, na alihifadhi Qur'ani nzima. Huyu mfalme anaitwa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa na kakake anaitwa Abdurrahman ibn Yusuf al-Thaqafi. Walikuwa wawili hawa katika ardhi ya Taif, kwa sababu Thaqafi ni kabila lililokuwepo Taif. Kwa hiyo walikuwa wawili, baba yao amewakuza katika Qur'ani na watoto wazuri wakasimama hawa kuwa katika sehemu ya Qur'ani, na malengo ya baba yao an yuallima an-nas al-Qur'an, yani wawafunze watu Qur'ani. Hii Qur'ani aliwasomesha wazee, mzee kuwasomesha watoto wake Qur'ani. Malengo ya wale watoto wawe wenye kuisomesha Qur'ani kwa jamii. Subhanallah. Na Mtume anasema mtu mwenye kuwasomesha watoto wake Qur'ani, yati alaihima tajan yauma alqiyama, hawa wazee wawili watakuja kuvishwa siku ya Kiyama taji, dhauuhu kadhaui shamsi fi dunya, lile taji wakivishwa linang'ara kama vile jua linavyong'ara duniani. Kwa sababu gani? Wamewasimama kuwasomesha watoto wao Qur'ani. Kama ni Qur'ani ni sehemu ya bahari ambayo bahari hii inazima moto Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anapata wadhifa mbele ya Allah kwa Qur'ani. Sasa mzee kwa nia njema anawasomesha watoto wake Qur'ani, wawe ni mahodari katika kuisomesha, kama Mtume alivyosema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu mtu anaisoma Qur'ani alafu akaisomesha kwa watu wengine, huyu ni mbora mbele za watu. Na tena man qaraa alqur'ana thumma mahiran lahu, mtu mwenye kuisoma Qur'ani alafu ni hodari na ile Qur'ani, Mtume anasema siku ya Kiyama atakuwa maa safara kiramin barara, malaika wanaitwa safara kiramin barara. Hawa malaika kanu yujayiduna alquran, ile Qur'ani hawa malaika walikuwa wakisoma kwa ubora wa kiwango. Kwa hiyo mtu akisoma Qur'ani vizuri atakuwa na hawa malaika siku ya Kiyama. Sasa baba akampata mtoto mmoja katika watoto wale wawili, Abdurrahman pamoja na Hajjaj. Hawa ni ndugu, watoto katika kabila la Thaqif pale Taif. Huyu mmoja nia yake ilithubutu, yani ilitimia nia ya mzee, malengo ya mzee, matako ya mzee kwa huyu mmoja ilitimia, kwamba awasomeshe watu wengine Qur'an. Huyu mwingine ilitimia ile nia ya mzee kwa huyu mtoto wake, lakini kukamilika kwake haikuwa, kwa sababu kijana huyu kana yasdaru al-ma'araka wal-mawal, alikuwa anapenda sana kuongoza, anapenda sana asifiwe. Huyu Hajjaji anapenda sana yeye awe anamiliki jeshi la kivita, awe yeye ndio hodari kuliko wengine. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mfalme mmoja katika tawala ya Amawiya akaona achague jeshi litakalokwenda kupigana na mfalme katika ardhi fulani, ambaye mfalme huyu anataka kupinduka mipaka ya sheria na dini, kuichupia na kuitovukia adabu na heshima. Kwa hiyo mfalme katika ardhi ya Amawiya, katika kuandaa jeshi, akakusanya vijana. Miongoni mwa vijana waliochaguliwa ni huyu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Ikabidi Hajjaj aungane na jeshi la huyu mfalme katika tawala ya Amawiya, na wakaenda kupigana vita kule. Wallahi, huyu kijana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni tabiina, na mwenye kuongoza jeshi alikuwa anaitwa Amru ibn al-As. Basi alijitahidi, alionyesha ile bidii yake katika vita, yani kaonyesha ule umahiri alionao katika kupigana Hajjaj, mpaka yule ambaye kiongozi wa lile jeshi akasema, huyu kijana mahirun, ni kijana hodari kweli kweli, ni kijana anajua vita, lazima nikamtaje mbele ya mfalme, lazima nikamtaje mbele ya mfalme kijana huyu.
Basi yule aliyekabidhiwa jeshi lile kwa wakati ule akaenda kumtaja kijana yule mbele ya mfalme. Mfalme akasema, namuomba kijana huyo. Akaletwa, kuletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi mbele ya mfalme yule. Baada ya kufika akaambiwa, ninakupa wewe kuwa ni qaidu jeshi fulani, kuwa ndio kiongozi wa jeshi fulani. Wewe anta qaidun fi hadhihi saa maa jeshi fulani, wewe ndio jeshi mkuu katika jeshi fulani. Hajjaj sasa akaanza kupanda, anapanda mawqif ila almawqif, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Baada ya kupewa sasa jeshi hili, Hajjaj akawa anatawala nalo sasa lile jeshi. Na kweli alikuwa ni kiongozi hodari, alikuwa anajua hasa namna ya kuongoza watu, lakini alikuwa akipigana, shajaa yake ilikuwa ni kwa ajili ya dunia, ilikuwa ni kwa ajili ya imara, uongozi tu. Na Mtume alikuwa akimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, inni la uhibbuk la tahris anil imara. Muadh, mapenzi niliyokupa sipendi kukuona unachupia, unawania, una haraka, unatamani upewe uongozi. Kwa mapenzi niliyokupa sipendi kukuona unajipeleka peleka katika nyuso za uongozi. Mtume anamwambia Muadh ibn Jabal. Lakini kumbe huku kuna mtu mwingine anatamani kabisa yeye hayo madaraka apewe. Sasa huyu shajaa yake birria, ili watu wajue, mtu apigane lillahi taala, asipigane kwa shajaa, asipigane kwa sababu mtu amuone. La, mwenye kupigana kwa shajaa, mwenye kupigana kwa ria, Mtume anasema la khaira fihima, hawana khairi yoyote illa man qatala fi sabilillah, isipokuwa yule atakayepigana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Hata hizi kazi tunazozifanya usifanye kwa ushujaa kwamba ni hodari wewe, wala usifanye watu waone wakakusifu, au kwamba mimi nikienda pale watu wenyewe msikitini watu wawili sitoi darasa mimi. La, sasa hii itakuwa umewafanyia watu, fanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo sabilillah. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kujitahidi na sisi hao ndo tutakaowaongoza njia yetu. La khaira fihima illa man qatala fi sabilillah, mwenye kupigana kwa shajaa na riwa hawana khairi isipokuwa atakayefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Akatoka Hajjaj baada ya kuongoza jeshi, sasa akapewa nafasi ya uwaziri Iraq. Amekwenda kutoka kwenye nafasi ya uwaziri akawa ni gavana wa Iraq. Ametoka ugavana sasa ikawa ndiyo mtawala wa Iraq, yeye ndiyo mfalme katika ardhi ya Iraq. Hapa ndipo alipokuwa anapataka yeye Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, hapa ndipo alipokuwa anapataka. Basi ule udhalimu wake ukaanza kujidhihirisha katika ile nafasi sasa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu 'aynaka wal-madhlumu muntabihun tad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, kama una uwezo wako, nguvu zako, usimdhulumu mtu mwingine. Adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam, dhulma adhabu yake inakurejea mwenyewe na utajuta. Tanamu ainaka, wewe hivyo unavolala usiku baada ya kuwa ushatoka kudhulumu watu, tanamu ainaka, unalala tanamu ainaka wal madhlumu muntab, uliyemdhulumu bado yeye yuko macho halali, anainua mikono yake. Tad'u alaika, hiyo kuinua mikono yake anakuombea wewe maangamizo. Tad'u alaika, anakuombea maangamizo juu yako. Wa ainullahi lam tanam, na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih. Yeye Mwenyezi Mungu hakutwi na usingizi wala kusahau, yote anayachukua. Ndio maana anaiambia ile dua, la ansurannaka walau ba'da hin, hata kwa muda, lakini lazima niterejee. La taakhudhuhu sinatu wala nawm, hasahau Wala halali, labda kughafilika na lile ambalo kaombwa na mtu aliyedhulumiwa. Basi Hajjaj ibn Yusuf baada ya kufikia mawqif ya mulk alipokuwa anapataka mwenyewe, akaanza kuwadhulumu watu. Kijana anapita akamwita, ila aina turid ya ghulam, wewe kijana unakwenda wapi kwani? Faqala alghulam, yule kijana akasema, ila maktabati hifdhi alquran, na kwenda katika maktaba iliyohifadhiwa Quran. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi akamuuliza, ahafidhta alquran, kwani wewe umehifadhi Qurani? Faqala alghulam, kijana akasema, la taqul hafidhta alqurani fa inna alladhi hafidhahu huwa khalifatu rasulillah Abu Bakr as-Siddiq. Usiniambie nimeihifadhi Qurani, aliyeihifadhi Qurani ni khalifa wa Allah, ni khalifa wa Allah, khalifa wa Mtume Abu Bakr as-Siddiq. Hajjaji kamuuliza tena, ajama'ta alquran, basi utakuwa umeikusanya Qurani. Je, umeikusanya? Faqala la taqul jama'ta alquran. Kijana kaulizwa, ahafidhta alquran, umeihifadhi Quran? Faqala la taqul hafidhta alquran fa inna alladhi hafidhahu huwa Allah, alihifadhi Allah. Ajama'ta alquran, umeikusanya Quran? Faqala la taqul jama'ta alquran fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifatu Abu Bakr. Usiniambie nimeikusanya Qur'an, aliyekusanya Qur'ani ni Abu Bakr ni Siddiq, akaiweka kwenye msahafu. Akaulizwa tena, atastadharta alquran, umeibeba Qur'ani mgongoni mwako? Faqala ma'adha Allah an aj'ala alqur'ana baina dhahri. Kijana akamjibu, najikinga kwa Mungu kuifanya Qur'ani mgongoni mwangu. Hajjaj akamuuliza, wama aqulu lak, sasa niseme nini kukwambia wewe? Kijana akamwambia, hal la taqulu aw aita alquran, huniambii naipitia Qur'an? Hajjaj akamuuliza, aw aita alquran, unaipitia Quran? Faqala alghulam na'am, kijana akasema ndio. Hajjaj kamwambia, ikra alayya, nisomee basi. Akamsomea kijana, atabinuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarina fattaqullaha wa ati'un. Mnajenga majengo yenu iwe ni alama, na tena mnayafanya majengo yenu ya juu kana kwamba vile mtaishi milele katika majengo hayo, na kila anopita chini ya nyumba zenu hizo mnamchukua kwa ujabari wenu. Muogopeni Mungu nyewe na mumtii. Hajjaji alikasirika mno, atuhadiduni ya ghulam, wewe unanisomea aya ngumu kijana. Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya za bishara. Kijana akamsomea, idha jaa nasrullahi wal fath. Isikiliza hii sura, waraaita an-nasa yadkhuluna waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Idha jaa nasrullahi wal fath, ikikujia nusra Mwenyezi Mungu na ufunguo wake, yani mafanikio yake. Waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja, na utaona watu wanatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hajjaji akamsubiri, subiri subiri, wewe unakufuru. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wewe unanisomea waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillah. Kijana akamwambia naam, asbaha an-nasu al-ana yakhrujuna min dini llahi afwajan. Leo kwa ufalme wako dhalim wewe, wamekuwa watu wanatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wakati wa Mtume walikuwa wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Waislamu, watu makundi kwa makundi, lakini leo kwa zama zako wewe dhalim mfalme, watu wamekuwa wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Qur'ani imekuwa shafi'an li ashabi. Hajjaj kasema naombeni aondolewe kijana, kaondolewa. Sasa Qur'ani usipoizingatia na wewe itakupoteza. Kesho kiyama itakuombea maangamizo machafu na mabovu, na itakudhalilisha mbele ya Allah kama ulivyoidhalilisha wewe katika hii dunia, kwa sababu Allah kakwambia Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe ulianza kutusahau, ndio maana tukaamua tukufufue kipofu. Kwa hiyo usiulize kwa nini mmenifufua kipofu ila hali nilikuwa ninaona. Zilikujia aya zetu kazidharau, na sisi hatuna haja na wewe. Sasa Qur'ani ndani yake Mwenyezi Mungu kaipamba kwa visa vya kweli. Ndani ya Qur'ani kuna visa vingine ni kuletwa kama mifano kwetu, kama mifano kwetu, sio hakika kutokea kwake, lakini imeletwa ndani ya Qur'ani mifano ile itujenge, itufunze na itubadilishie maisha tuishio au tunayoishi ndani yake. Ndio maana Allah akamwambia nahnu, anasema inna, anamwambia mtume wake nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhaina ilayka hadha alquran, tunakusimulia visa vizuri kabisa tuliokufunulia navyo ndani ya hivi Qur'an. Hivyo visa tumekufunulia navyo ndani ya hii Qur'an. Na mwanzo ulikuwa umeghafilika Muhammad, lakini tunakufunulia sasa. Izisome hizo habari za Qur'ani upate kubadilika. Mifano ya Allah aliyoitoa ndani ya Qur'an. Kisa hichi ni mfano Allah kakitoa. Wadrib lahum mathala ar-rajulayn ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Kisa hichi ni mfano. Ndio maana Allah akasema wadrib lahum mathala rajulaini, hebu wape mfano Muhammad watu wako. Wadrib lahu ya anta ya Muhammad, wape mfano watu wako Muhammad kupitia Qur'an, bima auhaina ilaika hadha alquran, kwamba hizi habari zimeletwa kafunuliwa nazo mtume kupitia Qur'an. Waambie watu wawili walikuwepo katika maisha, mmoja katika hawa wawili ja'alna li ahadihima jannataini, mmoja alikuwa na mabustani mawili kapewa na Mungu, mabustani mashamba makubwa yana kila aina ya matunda, kila aina ya nafaka, kila aina ya uwanga ndani ya bustani lake limo. Kilta aljannataini atat ukulaha, kila kitu kimepewa. Walam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara, hakuna kilichodhulumiwa isipokuwa kapewa. Tena khafafnahuma binakhlin, Mwenyezi Mungu anasema bustani hizo tumezizungushia mitende. Bustani zote mbili au mashamba yote makubwa mawili, fensi yake ni mitende. Binakhlin waja'alna bainahuma zar'a, na tukajalia baina yake humo muna mazao tofauti tofauti. Hana wakati wa kutia maji kwa sababu Allah akasema fajarna khilalahuma nahara, tumekatiza, tumepitiza michirizi ya maji katika haya mabustani. Yeye hatoki nyumbani kwake na madoo yake na visima vyake kuja kutia maji, la, sisi fajarna khilalahuma nahara, tumepasua michirizi ya maji ya mito ikawa inatia katika yale mabustani. Kheri hizo Mungu kampa mtu mmoja tu, yule mwenzake hakupewa chochote, chochote hakupewa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema pia wakana lahu thamaru, na tena isitoshe alikuwa na mshahara mwingine, marupurupu mengine anayo, si tu mabustani yanayomfanya awe tajiri, bali kuna na vitu vingine vya ziada pia Mungu kampa. Basi akamwita yule ndugu yake maskini, njoo. Faqala li sahibi, kamwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, Mimi nina mali nyingi na tena nina jeshi kubwa. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, jeshi langu kubwa, manake nina utetezi wa hali ya juu, sina ninalolitaka isipokuwa napata. Nione mimi nimepewa ndugu yako. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, akiingia kwenye bustani zake zile anavyojifakharisha kana kwamba yale mabustani atakaa naye siku zote, na akiulizwa huwa anasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama yatapotea. Wama adhunnu saa qaima, wala sidhani kama kiyama kitasimama. Wala in rudidtu ila rabbi, nikirudi huyo kwa huyo Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata vizuri zaidi ya hivi, vizuri zaidi ya hivi. Mwenyewe anavyojipa tumaini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yake akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, unamkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe kwa matone ya manii, kwa mchanga, kwa udongo tu, kakufanya kiumbe kamili, unamkufuru. Lakini huwa Allahu rabbi, mimi mwenzio Mola wangu ni Allah. Huwa Allahu rabbi, ni yeye Mola wangu mimi, tena sina mola mwingine. La ushriku bi rabbi ahada, simshirikishi huyo mola wangu na yeyote, simshirikishi na kitu. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, basi at least unapoingia katika hiyo mabustani yako sema ma sha Allah la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada, hakuna muweza mwingine aliyokufanyia hayo isipokuwa Allah. Kama unaniona mimi kwako sina mali wala watoto, basi shukuru Mwenyezi Mungu alichokupa. Faasa rabbi an yatiyani khairan min jannatik, huenda Mungu akanipa mimi mazuri zaidi kuliko hata mabustani yako. Wa yursila alaiha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'iqan dhalaka au yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu, huenda mabustani yako yakapatwa na misiba, ukaletwa upepo mkali yakapotea, au yakaletwa maji mengi yakapoteza mabustani yako yote mawili. Kwa hiyo usijifaharishe, hayo ni mambo Mungu kakupatia na ana uwezo wa kuyachukua haraka sana. Yule akasema, huna la kuniambia mimi dhidi ya mali yangu, nenda zako bwana. Usiku ulipofika, Mwenyezi Mungu alileta mambo katika yale mabustani yote yakapotea potea. Ndio maana Allah anasema wa uhita bithamarihi, na yakazungukwa yale mabustani yake. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha kapambaukiwa anauma vidole vyake, maana kaja kwenye bustani yake haya, anakamua vidole vyake vya vibana, ala ma anfaqa fiha, kwa kile alichokipoteza, huku akisema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, natamani ningelikuwa sijamshirikisha Mungu na kitu. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, hakukuwa na yeyote wa kumnusuru isipokuwa Allah. Wama kana muntasira hunalika alwalaya. Huu ni mfano Allah katuambia kwamba tunayempa kitu katika dunia asijifakharishe, hicho kitu tuna uwezo wa kukichukua. Tumempa kama mtihani tu, anamtizama Mwenyezi Mungu ana kheri gani kwa kile alichopewa. Sasa kwa hicho alichopewa, wabtagha fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tafuta nyumba yako ya akhira, hicho ulichopewa, jenga nyumba yako ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, duniani usisahau nafasi yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, Mungu si kakupa mali, elimu, nguvu, pumzi, fanya wema. Hivyo umepewa na Mungu, basi anayekupa humfanyii wema pia. Anayekulisha, mtu kakulisha siku zote siku hizo, hautomfanyia wema, utakuwa hujui maana ya wema. Na ndio mmoja alikuwa anasema idha anta akramta laimi tamarrada, mtu mpumbavu ukimkirimu ukimfanyia wema na kutukana. Sasa wewe ndio utakuwa miongoni mwa hao watu. Hasa kama Mungu kakufanyia wema kakupa, unaonekana mtu mbele za watu, unaonekana una maana mbele za kila mwenye maana. Basi na hiyo ni ihsani, ishukurie kwa Mungu.
Kushukuria kwake, amma binicmati rabbika fahaddith, zisimulie neema za Allah. Kama ni neema ya elimu itoe, kama ni neema ya mali itoe, kama ni neema ya nguvu itumie mahala pahusikapo kwa ajili ya kheri, kama ni neema kila kitu, pumzi zitumie katika mahala pake. Hivi mnajua kama kuna baadhi ya watu wao toka asubuhi wanapumua katika sehemu za shari, yani hii kuhema yani shari tu, sehemu za shari mpaka kiza kinaingia. Toka asubuhi yeye pumzi yake itokayo mdomoni, neno la uongo, anachuma dhambi, neno la kudhulumu, yuko kwenye mastarehe ya shari anayochukia Mwenyezi Mungu. Toka asubuhi anapumua sehemu hizo, hakuna pumzi yake imeonekana katika sehemu za kheri, hakuna. Siku ile unakufa, ndio maana malaika wale wanakuja wanasema, ya ibna Adam laqad raaitu miraran wa tikraran abhathu laka nafasan litanaffusu biha falam ajid, nimezunguka kulia na kushoto na kutafutia pumzi ya kuvuta sijaiona, sijaiona pumzi ya kuvuta wewe, sijaiona. Sasa hizi pumzi nazo ni masuli, zitaulizwa wapi zilikuwa zinatumika. Sasa ndio hapo mwanadamu atakuja kujuta maisha yake alipoyaharibu. Kuna watu mali zao hazikuwahi kuonekana kwenye kheri, kwenye shari tu ndio mali zao zinaonekana. Kuna watu elimu zao zinawaghuri, elimu nzuri, lakini anaitumia mahala pabaya. Anatumia kwa ajili apate kitu, anatumia watu wamsifu, anatumia ili ndio ajulikane kwamba yeye ni skola, anatumia elimu yake pabaya. Ibtagh fima ataka Allah dara al-akhirah, hicho tafuta nyumba yako huko kwa Mungu. Huko kuna nyumba zinajengwa kwa ajili yetu sisi kwa vile alivyotupa Mungu. Sasa ima uijenge au uibomoe. Ndio mfano huu Mwenyezi Mungu kauleta katika Qur'ani, kauleta maksudi kutaka kututahadharisha na maisha ya dunia na kutuambia hii dunia si lolote si chochote kwenu. Ad-dunya saa ij'alha taa, nafsu tamaa au idha alqanaa. Dunia ni saa, jalia taa. Nafsi ina tamaa, hebu izoeshe kukinai hii nafsi, izoeshe qanaa. Bas ndio maisha ya dunia unavyotakiwa. Laysat bidari alqarar. Kuna watu walikuwa wana vitu tunawajua, kama vile vitu walivitumia katika kheri vinawafaa makaburini mwao sasa hivi, na kama vile vitu walivitumia kwenye shari vinawapa hasara kwenye makaburi yao sasa hivi. Ndio mtu analia, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghullu. Allah takasirika, haikunifaa mali yangu wala wakati wangu, ufalme wangu, hakuna kilichonifaa. Mungu atasema umekula hasara wewe, huna maana mbele yangu. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, mtupeni motoni huko, hana maana. Katika kuni anatupwa sasa, analia rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tutoe Mola wetu. Sasa mfano Mungu kakuleteeni huu, na tena mifano iliyofanana kama hii imeletwa mara kadhaa katika Qur'an. Soma Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب Wala adhabu al-akhiratu akbaru law kanu ya'lamun. Huu ni mfano mwingine katika suratu Al-Qalam, Mwenyezi Mungu kaleta. Sasa ukiwa unaisoma Qur'ani, la tatluhu kiraman itluhu wa khudh ibran, soma ile Qur'ani, la tatluhu kiraman utluhu wa khudh minhu ibran, usisome tu, soma na chukua kutoka katika Qur'ani ibra. Na ndio maana tukasema Qur'ani ni uongofu, kwa sababu yanayoongozwa ndani ya Qur'ani, yanayoongoza ndani ya Qur'ani, ikiwa mtu hakuongokewa nayo, huyo haikumfaa Qur'ani. Itakuwa Qur'ani anaisoma lakini haisomi kwa moyo, anaisoma kwa nafsi tu. Na Mtume anasema man qaraa al-Qur'an, hawa watu wana hii harufu wananukia na harufu hizi nne mbele ya Allah. Yani Mwenyezi Mungu anamshumu huyu maisha yake yote na hizi harufu. Anasema man qaraa al-Qur'an, mwenye kuisoma Qur'ani, wa huwa mahirul lah, tena ni hodari. Mtume anasema kamithli, mfano utrija. Kuna tunda linaitwa utrija. Man qaraa al-Qur'an wa huwa mu'minun lah, yani mtu anayesoma Qur'ani alafu ana imani na ile Qur'ani, basi yatakuwa mfano wa tunda linaitwa utrija. Hili tunda linaloitwa utrija ni tunda zuri lenye harufu nzuri. Unaonaje unapita mbele ya mananasi, lazima utashumu harufu ya mananasi. Unaonaje unapita mbele ya madoriani, lazima utashumu harufu ya madoriani. Hasa tunda hilo ni zuri kunukia kwake na ladha yake ni tamu. Na Mtume anasema rihuha tayyibatun wa ta'amuha ladhatun, harufu yake ni nzuri na ladha yake ni tamu. Mwenyezi Mungu hivi ndivyo anavyokuona wewe, anakuona mzuri na unanukia vizuri. Wa mathalu lmuminu alladhi la yaqra'u alquran, na mtu muumini lakini haisomi Qur'ani, kamathali tamr, mfano wa tende. Tende laisa lahu rihun, tende haina harufu, walakin ta'muhu ladhidhatun, lakini ladha yake ni tamu tende. Kwa hiyo utaonekana ni mzuri mbele ya Allah, lakini hutoi harufu yoyote kwa sababu huisomi Qur'an. Wa mathalu alfajiru alladhi yaqra'u alquran, na mtu muovu anayeisoma Qur'ani, mtu muovu anayeisoma Qur'ani, kamathali, ni mfano wa rihana. Kuna mti unaitwa mrehani. Ule mti rihuha tayyiba, harufu yake ni nzuri, wa ta'amuha murra, lakini ladha ya ule mti ni mchungu kweli kweli. Na mtu ambaye, kwa hiyo wewe utaonekana mzuri mbele ya Allah kwa harufu yako, lakini utaonekana mbaya kwa sababu ya wewe mtu mwovu. Na akasema tena wa mathalu alfajiru alladhi la yaqra'u alquran, na mtu mwovu, mafajir Waislam, mtu fajir ni mtu Muislamu lakini kapinduka mipaka, anafanya matendo ya kikafiri. Ni mtu ana imani ya Kiislamu, anakaa katika na Waislamu, anafanya vitendo vya Uislamu, lakini baadhi ya vitendo vyake pengine vimepinduka mpaka kiasi ya kwamba amekuwa fajir mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna hatari, wa innal fujara la fi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawm. Hii Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an. Wana hatari hii, ni wazuri lakini hii ndio hatari yao, fujar. Sasa Mtume anasema huyu mtu fajir ambaye Qur'ani pia hana muda nayo, Muislam lakini hana muda na Qur'ani, kamathali handala, kama tunda linaitwa handala, laisa laha rihun wa laisa laha ta'am, halina ladha, halina harufu, ni chungu chungu moja kwa moja. Ndio mfano huu anavyoonekana mtu huyo. Kwa hiyo la taqra'u alqur'ana kiraman bal iqra'uhu wa khudh minhu ibran wa tadbiran, chukua kutoka katika Qur'ani ibra na tadbir, kuzingatia.